Waliokolewa wako huru. Wokovu wako umefika kwa jina lenye mamlaka. Simama uone nuru, nuru imekujia. Wengi waliopokea jina la Yesu waliokolewa wako huru. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri. Kwa neno lake Muumbaji alitamka vikawa, jua, mwezi, nyota vina mkiri Muumbaji. Jina lenye mamlaka, jina la Yesu na lisujudiwe kote kote. Kwa neno lake Muumbaji alitamka vikawa, jua, mwezi, nyota vina mkiri Muumbaji. Jina lenye mamlaka, jina la Yesu na lisujudiwe kote kote. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri.
Wapenzi, ni mara nyingine tena tumeamka asubuhi na tusijisifu kwa sababu si kwa uwezo wetu. Tumsifu Mungu ambaye ameweza kutuamsha tena kuona siku hii.
Imempendeza tuweze kuona siku nyingine, na ndipo sababu tunakuja miguuni pake tukiomba ya kwamba atuongoze katika hii siku. Kipindi ni Kaya na Jamii, na kabla hatujaanza, hebu na tuombe. Baba, asante, tunakushukuru kwa wema wako kwetu. Wewe ni Baba, ni mlinzi na kiongozi, na ndiyo sababu tumeweza kuona siku nyingine maishani mwetu. Jina lako litukuzwe kwa sababu pendo lako Baba linatufuata hata katika manyumba zetu, na ndiyo sababu umetuandalia mafundisho kwa ajili ya familia zetu. Baba, tunaomba utusamehe uovu wote ili Roho wako Mtakatifu aendelee kutufunulia na kutuhekimisha zaidi kuhusu neno hili, ili Baba tutembee katika nuru yako na tuweze kupata wokovu ambao umetuandalia. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wapenzi, tumekuwa tunaendelea na kipindi cha uaminifu katika ndoa, lakini leo hii tumechange kidogo kwa ajili ya watoto wetu vijana wanaorudi shuleni. Mada yetu ya leo ni ujana na wokovu. Ujana na wokovu. Na fungu ambalo litatuongoza tutatoa katika Timotheo wa kwanza 4:12. Timotheo wa kwanza 4:12, neno la Mungu linasema, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Nitarudia, Timotheo wa kwanza 4:12, neno la Mungu linasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hayo ni maneno ambayo Paulo alikuwa anaambia kijana Timotheo, na wewe ndiyo Timotheo wa sasa, kijana ambayo unasikia maneno haya, na ni neno ambalo kupitia kwa mtume Paulo limetoka kwa Mungu kwa ushauri wa vijana, ambao tunapolichukulia maanani, vijana wangu, maisha yetu yatakuwa makamilifu mahali popote tutakapokuwa. Timotheo amesema maneno haya kwa kijana, anasema mtu asiudharau ujana wako. Akasema muwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi. Ukiendelea usome fungu la 16 utapata hapo ya kwamba tena amesema jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Udumu katika mafundisho hayo. Mafundisho gani? Wapenzi, mada hii au fundisho hili linaelekea kabisa kwa vijana ambao wewe ni kijana ambaye mzazi wako alikuzaa na akakuonyesha njia, akakuelekeza kwa Mungu. Hii inamaanisha ya kwamba unapaswa kuulinda ule au kuutunza wokovu wako ambao mzazi wako alifanya nini? Alikuelekeza kwayo. Ni mzazi, ni vijana wengi ambao tunapoona hata wakienda njia kando, unapoona wanafanya vitu vyao hapa street, hapa mahali unapitia, ukiona hata wameingia katika mambo hayafai, baadhi ya hao vijana hao, niseme wengi, wamelelewa na wazazi kwa njia iliyo mzuri, wameelekezwa katika kanisa, wameelekezwa kwa Mungu wao, wamewaonyesha njia ndiyo hii. Lakini ni vijana ambao wanafika mahali wamepotoka, wametoka kwa njia. Neno hili, sauti hii kutoka kwa Mungu leo inakuja kwako wewe kijana wangu, kijana wa kike, kijana wa kiume. Wewe ulitoka mikononi mwa wazazi wako, mzazi akikuonyesha kitu gani? Je, umeutunza ule wokovu ambao baba amekuonyesha? Umeutunza ule wokovu ambao mama amekuonyesha? Mzazi amekuzaa vizuri mtoto wangu, akakupeleka hata kanisani ukaombewa. Akakulelea kanisani katika mafundisho yote ya watoto katika kanisa, akakuona ya kwamba unayapitia katika madarasa yote ya kutoka utotoni udogo Mpaka kufikia kwa ujana, mzazi akaona ya kwamba anakupitishia. Wengine hata mzazi akaona ukipatizwa akafurahi, akakupokea ikitoka majini. Je, kutoka wakati mama au mama yako sasa amekulea na akakufikisha mahali hapo, umetunza hiyo njia? Mahali ulipo sasa umetunza hiyo njia? Wakati mzazi penye tabu imetokea amekusindikiza, umetoka sasa katika shule ya primary unaenda katika shule ya bweni, au sasa unaenda chuo kikuu, au unaenda katika chuo kingine chochote, college yoyote. Umetoka sasa kwa mikono ya mzazi huyu. Unapoenda anapokufikisha huko, umetunza ile njia ambayo mzazi alikuonyesha? Umebaki kuenenda katika hiyo njia ambayo mzazi alikuonyesha? Hilo ndilo swali leo ambalo unaulizwa. Je, kijana, umeona ya kwamba wokovu ambao mama alikupa au baba alikupa au mzazi amekupa, vile umekuwa na yeye, vile umetoka hata mikononi mwake ukiwa huko nje, unautunza na unaenda katika njia hiyo? Ndio Paulo akasema vizuri ya kwamba dumu katika mambo hayo. Mambo gani? Mambo ambayo mzazi alikuonyesha. Uwe kielelezo. Umekuwa kielelezo. Kwa nini unawacha ujana wako unadharauliwa? Kwa sababu vijana wengi wamewacha ujana wao umedharauliwa, wamekeuka kuwa sasa hata unafanya mzazi wako anatusiwa for nothing, kuonyesha ya kwamba hajakuelekeza na mzazi alikuelekeza. Unaona changamoto kubwa inayowakumba vijana walioonyeshwa au waliookoka wakaonyeshwa njia yenye wanafuata ni kuipenda dunia. Anapotoka, anapofika huku nje, sauti yake sasa au masikio yake tasikia sauti nyingine ambayo inatokea kando kando, inakuja kuoverpower ile ya mzazi ambayo alimpatia. Hii inafanya sasa unapata uhusiano wa vijana wengi na Mungu wao umeharibika. Just because kutoka na kuanza kuchanganywa na mambo mengine ya dunia hii. Unapenda dunia, unaingia katika maisha ya dunia, unaona kana kwamba what the parent was giving you was useless. Hapo ndiye anafanya wazazi wengi wanapotea. Maisha ya vijana wengi hayana mwelekeo. Sio ati kwa sababu mzazi hakumuelekeza vizuri. Alimuelekeza, lakini umefika mahali we mwenyewe umetoka katika hiyo njia, umekosa kudumu katika mafundisho hayo ambayo mzazi amekupa, umeamua kwenda kando kwa njia zingine. Kunatakana, yani unaona sasa uovu wako huo. Unakutana na uovu, unaingia katika uovu, halafu inafanya jina la Bwana linafanya nini? Linatukanwa. Jina la Yesu linatukanwa. Look at that kijana. Na mzazi alikupatia vizuri na akakuonyesha vizuri na akakupa mwelekeo na akakuonyesha tembea hivi mwanangu. Alijaribu kutumia hata sendi zote. Kama ni mikutano ya watoto anakulipia mpaka ufanye nini? Uende. Lakini wewe umefika mahali umewacha njia hiyo, umechakua njia yako mwenyewe, unaenenda vile unataka. Angalia vile 1 John 2:16. 1 John, Yohana wa kwanza 2:16. Yohana naye akasema nini? Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Look at that. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha dunia havitokani na Mungu, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Na ndiyo sababu unaona vijana wengi wameingia katika mambo ya dunia hii. Yaani tamaa ya mwili hiyo, Ndio naona saa hii mavazi ambayo tunafaa, yani vile watoto wanaonekana, vile vijana wanaonekana, unashindwa inakuwa namna gani. Look at that. Tamaa ina nguvu sana. Tamaa inavuta pamoja na hata inakudanganya kabisa, ione ya kwamba imekuangusha. Tamaa inamuingiza mtu kwenye majaribu ambayo ni majaribu yatafanya nini? Yatakuangusha. Kwa sababu umewacha Mungu. Tamaa imekuvuta. Tamaa imekuleta katika vitu vya dunia. Tamaa imekutoa kwa Mungu. Ujue ya kwamba itakuangusha. Na tamaa inapokolea, inaposhika mimba, ni kuleta nini? Mauti. That is what it is.
Tamaa ni mlango wa kukupoteza wewe mtoto. Ujunge kabisa unapotoka. Yakobo akatuambia ya kwamba lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Hiyo ni Yakobo 1:14-15. Ni neno la Mungu linasema, sio mimi. So uelewe ya kwamba huku kujaribiwa ni kwa ajili ya tamaa yako wewe mwenyewe, na ni kitu ambacho unaweza control. God has given you the power of, yani mawazo ambayo unaweza kufikiria wewe mwenyewe uone ya kwamba njia iliyo sawa ni gani. Together with that, mzazi amekuelekeza na amekuonyesha. Kwa mfano, unapochukua anguko la Daudi, ukisoma katika Samueli wa pili mlango wa 11 1 na 2 hapo, Daudi alipoingia katika kuanguka, alipochukua mke wa Uria, Daudi akiwa mfalme mkubwa ambaye ameheshimiwa, amefanya mambo makubwa mbele ya Mungu, lakini tamaa ikamfanya akaanguka ovyo ovyo like that, na kuwa idle. What I'm trying to say ni kwamba wewe kama mzazi wako amekuonyesha njia na amekuelekeza kwa njia ambayo inafaa, ambayo ni ya Kristo, ambayo ni ya kimbingu, ambayo ni ya Mungu, unapotoka hata kwa mikono ya wazazi wapendwa, hatua remain katika mafundisho haya, remain katika njia hiyo. Mahali ulipoona ya kwamba wakati wako mwingi, when you are free, surrender it to Christ, give to God. Angalia ni vitu gani unaweza fanya, ni masomo gani unaweza ingia ndani, ni mafundisho gani unaweza ingia ndani yaendelee kukujenga katika maisha ya Ukristo, sio kutoka na kuanza hoi hoi bila kuona mahali unaenda. Unaona Daudi vile nisema alitakikana kwenda vitani. Unaposoma hapo, hiyo siku Daudi alitakikana kwenda vitani. In fact, kama mfalme yeye ndiye alitakana awe kiongozi wa hilo jeshi lake linaenda kupigana. But Daudi akawacha watu wake wakaenda na yeye akabaki. Wakati anabaki, jioni anatoka sasa, anatembea katika dari la nyumba akijisikia na akiona ya kwamba yeye ni mfalme. That is the time aliona mwanamke akioka akiwa naked. Hiyo tu, something small like that. Macho kuona na kaona ati ni mwanamke mzuri wa kupendeza, na anaita mazigari, niletee huyo mwanamke. That was the start of the fall of Daudi, akiingia katika dhambi kama hiyo, ikamuelekeza hata kuua sasa mume wa huyu mtu because he was idle. Supposing angetoka na aende mahali anatakikana kuwa, wakati mahali penye Mungu alikuwa anataka yeye aende, hangeingia katika jaribu kama hilo. Wewe kijana, unapowacha njia ambayo umeonyeshwa, ambayo ni njia ya Kristo, ambayo njia ya Mungu, wewe umetoka umeenda chuoni, umeenda shuleni, lakini wewe sasa unaona vitu vingine tofauti, unasikia sauti ingine tofauti. Hiyo wapendwa, itakuja kukuangusha. Kwa nini ukifika katika hiyo shule sasa sauti ya mama yako inapotea, sauti ya baba yako inapotea, unaingia katika mambo mengine? Ndio naona watoto wengi, vijana wengi, Paulo ameuliza, umekuwa kielelezo katika usemi? Ndio nasikia usemi wa vijana wengi saa hii sio wa kawaida. Unasikia sasa majina ya Buddha, majina ya Mzae, majina ya Ngori, yaani unashindwa yanatokea wapi. Sijui ni lugha inafundishwa kutoka wapi. Sijui ni katika hatua gani ya masomo kuna lugha kama hiyo inafundishwa na walimu. So unaona mambo kama hayo, whereby sasa unakaa hata na wazazi wako huko unasengenya mzazi, mzazi hajielewi na asikii because hajui lugha ambayo anatumia. Umekuwa kielelezo katika usemi. Wewe hata unapokuwa, unaposaliwa, unapoanza kukua, mzazi alikufundisha lugha ya ngori na Buddha na mzae na all that? No. Mwalimu amekufundisha vitu kama hizo. Look at that. Ni vitu unavibunia, ni vitu vinakuja hujui vimetoka wapi, na hiyo ndio nasikia ya kwamba majaribu ambayo yanatoka katika dunia hii umekubali yakuje kwako, yatakuelekeza na utakuja kupotea. Mwenendo wako umekuwa kielelezo katika mwenendo. Vijana wengi, angalia mavazi yako. Sitaongea leo katika vijana wa kike because tumeongea sana. The way wanakaa, the way wanatembea uchi mbele ya wazazi wao. Wasichana au tumeongea, na kama umesikia umesikia, na haijatosha tutaendelea kusema.
Leo nataka tuangalie pia vijana wa kiume, sio ati nao kwa mavazi wako sawa. Wapendwa, wewe kijana wa kiume unashuka nywele kwa nini? Why are you plaiting your hair? Unapata mtoto kijana pia umeshuka nywele, unapokuja kwa nyumba umefanana na mama yako, umefanana na dada yako. Jenye unatamani, jenye kimekushinda kabisa pengine kujibadilisha umbo ambalo Mungu alikupa ya uume. Because if you are dressing like your mother, Hiyo kushuka imetokea wapi kwa kijana na inakusaidia nini? Unapotoka unaenda, ulienda tu ukiwa mzuri, mama akakusindikiza shuleni, baba akakusindikiza shuleni, ukaenda, you are looking a very good boy, coming back umeshuka nywele rastani mrefu, umeweka earrings kwa masikio, mzazi anashindwa, are you the one or not? Hivyo ndiye alikutuma kwenda chuo kikuu kufanya. Look at that. Watoto, tamaa hii ya dunia itakuja kuwapoteza. Unakuja umevaa bangles kwa mikono, zingine zinawekwa kwa miguu, vingine hata na vipuli kwa mpua. You cannot differentiate. Wengine hata wanavaa badala ya shirt amevaa blouse. Look at that. Umekuwa kielelezo, umekuwa mwenendo katika mwenendo wako, umekuwa kielelezo. That is how you are appearing. Wewe unatokea huko umeweka hivyo vitu vyote, marasta, ma earring, manini, vimeungana pamoja na earphones kwa masikio, mwenye anakuona hata hakuelewi. Watoto, ni wakati wa kwenda shule. We are going back to school. Tafakari na usikie sauti ya Mungu vile nakwambia. Msasa hakukupeleka vile ulivyo katika usafi wako. Wengine vile wanatoka hivi kwenda shule, haendi shule. Kuna mahali anaenda kuwekwa na mama Pima. Kuna mwingine anaenda kuwekwa na mama Bima, huenda hatafika shuleni leo. Kuna msichana mwingine anaenda kuwekwa na sugar daddy mahali, anasindikizwa. Anapofika stage hapo, umepika kona, mwanaume mwingine amekupeleka kando, whereby you will not even go to school today. Mtu ambaye hata ni rika ya kushinda baba yako. Ni kitu gani hujapewa? Ni kitu gani hujapata na mzazi? Unajua mmechanganya wazazi kabisa. Hata mwenye anapewa pesa nyingi pocket money ni tabu. Mwenye anapewa kidogo mzazi hana ni tabu. What is what now? Which is what? Look at it. Ni shetani, tutoke ndani ya hiyo watoto. Toka katika makuja hayo ya shetani. Ukiona kitu kinakufutia kama hiyo, ukipata mtu anakufutia kama hiyo, elewa ya kwamba hii sio njia ya Mungu. Hapa hakuna Kristo. Hapa nitaenda kufa. Refuse, kataa na urudi kwa njia ambayo mzazi alikupatia. Ni vijana wangapi ambao wameingia katika pombe wanakunywa kama nini? Tumekuwa na long holiday. It is so sad that hata mahali naishi kuna kituo ya chang'aa chini kidogo unapita kwangu teremke. Watoto ambao wamekuwa wanapita wakienda katika hiyo vituo, wasichana kwa wavulana, tena wanatafutana, wanaenda group. Wakitoka huko wamelewa, ni lugha ingine, wanaanguka wakijiangusha chini. Wapendwa, wanapoangalia unahurumia tumbo ambaye imezaa. Kama mzazi nasikia uchungu. Watoto Mungu anawalilia. Unapofanya hivyo, mzazi anapolia Mungu anakulilia, elewa hivyo. Usitoke saa hii kwenda shuleni na kuingia katika vitu kama hivyo. Wachana navyo, come back to Christ. Umekuwa kielelezo katika upendo wako. Upendo huu ambao unamuonyesha mzazi. Mungu akasema heshimu baba yako na mama yako, ndio siku zako zikuwe nyingi. Katika hali hii, unaporudi kwa njia kama hii, hata upendo wa mzazi hakuna. Mzazi anaposema, majibu ambayo anamupa ni majibu gani? Mzazi huyu sasa anaonekana ni analog, na hiyo ndio anasema hujui jojote pudha. Wewe hapana. Wewe ni bure. Wewe unaona yenye unafanya ndio iko sawa. Ni wangapi hata wamejibiana na wazazi wao vibaya? Hata sasa hivi leo unatoka unaenda shule. How are you talking to your parent? How are you reacting to your parent? Look at that. Wewe unapotoka saa hii hata unapoenda shule, ni wangapi hata wameingia katika hiyo dhambi hata ya kumpika mzazi? Na ni wangapi hata wamepika wazazi wamewajeruhi? Ni wangapi hata wameua wazazi wao? Are you safe unapofanya mambo kama hayo? Na Mungu amekwambia heshimu baba yako na mama yako, siku zako zikuwe nyingi. Huyu mzazi alikuelekeza, huyu mzazi alikuonyesha, huyu mzazi akakupa njia, akakuombea ukatoka, akakusindikiza. Kwa nini ufike huko na uache hiyo sauti?
Paulo amesema ya kwamba dumu katika hayo mafundisho. Hiyo ndio ushauri wa Daudi kwa vijana. Sikia hiyo. Katika imani yako umebaki kielelezo vile mzazi alikupa. Imani yako umempatia Mungu. Unamwamini yule Mungu ambaye baba yako alikupa. Umeweka imani yako kwa Mungu yule ambayo mzazi wake alikupa. Unaabudu yule Mungu ambaye mzazi wako anaabudu. Au wewe umefika huko na umepotoka. Wapendwa, ni vijana wangapi? Unapoangalia ni vijana wengi ambao wameingia katika mambo ya Illuminati. What are you looking for there? Ni kitu gani unatafuta mahali hapo? Ni kifo gani hiki unatafuta tu ukiona mwenyewe? Why are you living the way ambao ulipewa na mzazi? Toka ukienda shuleni ukisikia sauti ya Mungu vile nakwambia, tafuta Mungu na uishi maisha ya kimungu kijana, kwa sababu hapo utapotea, hapo utakufa, hapo utaangamia. Anayekataa mashauri huyu ajue ya kwamba anapotea. Wapenzi, wazazi wanalia, wazazi hawana furaha, na mzazi huyu alikulea kwa upendo na akakuelekeza kwa njia ambayo inafaa. Wache tuangalie hii 2 Timothy tena 2:15, tuone neno la Mungu tena Paulo anatuambia nini mahali hapo. 2 Timothy 2:15. 2:15 2 Timothy inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Yaani jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na nani? Na Mungu. Which means usipokubaliwa na Mungu kuna tabu kijana. Come back to Christ. Kwa kila kijana sasa shule vile zinafunguliwa, unarudi shuleni na kuomba, utafakari maisha yako na ujiulize na kujijibu mwenyewe kwa uaminifu. Je, ujana wako umeheshimika au umedharauliwa? Umekuwa kielelezo ya kweli kwa wenzao katika mambo ya imani, ya upendo, ya usafi, ya usemi na ya mwenendo au la? Remain to Christ, wapendwa. Je, unathibitisha ya kwamba kweli umekubaliwa na Mungu? So, wapenzi, watoto, tusikie sauti hiyo ya Mungu. Tusikie vile Mungu wetu anatuelekeza. Tusikie sauti ya mzazi alikwambia nini ulipokuwa unafanya nini, unatoka. Wapendwa, shika hiyo, shika Mungu huyo mahali ulipo, hata unapoenda peke yako mahali unaenda, enda na uweze kufanya nini? Uweze kusikia sauti ya Bwana. Lakini hata kama umekuwa kwa njia kama hizo, haijakwisha. Our God is so faithful. Anakuambia hivi katika Yoeli 2:3, Mungu anakuambia hivi katika Yoeli 2:13, neno la Mungu linasema hivi, Mungu anakuambia rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Rarueni mioyo yenu, si mavazi yenu. Hapo ndio Yoeli anasema, na mrudie Mungu wenu, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Atakupokea unaporudi kwake, atakupatia maisha yaliyo mapya. Unaona, Yoeli anasema rarua moyo si mavazi, kwa sababu moyo ndio umejaa uchafu wote. Moyo ndio umebeba tamaa hizi zote. Moyo ndio umebeba ujinga huu wote. Moyo ndio umebeba njia hizi zenye zinafanya unaenda vile haitakikani. So unaporarua, unaporudisha moyo wako kwa Christ, akuchenjie moyo huyo, abadilisha, akuwekee moyo ambao utakubali neno la Mungu. Kila kitu ambacho hakifai kwako kitaanguka. Hata mavazi ambayo unafaa kama viraka kama nini, unatembelea watu uji yenyewe utaona ni mbaya, utaanza kufaa vibaya. Utaabudu Mungu aliye wa kweli, utaheshimu wazazi wako, utafanya kila ambacho kinakubalika. Wapendwa, our God is so faithful. Come back to God, he will receive you. Na mahali unakaa, mahali unaishi, ukiwa na Mungu, watoto, utaona vile maisha yako itakuwa ya furaha. Asante watoto, sikia sauti hiyo, sikia hiyo sauti ya Mungu. Na unapotoka katika nyumba, mzazi anapokuaga, Tembea na sauti hiyo. Sasa anapokuombea, tembea na Mungu huyo, na usiwache na upotoke. Dumu katika mafundisho hayo, na Mungu aweze kuwabariki. Na tuombe. Baba, asante. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua. Wewe ni mwema, jina lako litukuzwe. Asante Baba kwa mafundisho ambayo unatupatia, ni kwa sababu unatupenda, hutaki hata mmoja wetu apotee. Kwa vijana wetu Baba, ninaomba kila mmoja ambaye amesikia mafundisho haya, wacha Roho wako Mtakatifu aendelee kumfunulia na kumfundisha zaidi, ili Baba asitoke katika mafundisho haya, adumu katika mafundisho haya, ili Baba napoishi katika nuru yako Yesu akija, wote Baba tutaweza kufika mbele ya kiti chako cha enzi. Tutafurahia kama jamii na familia, tutasema Mungu wetu tumefika. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke. Watoto wetu wanapotoka, wanapoenda shuleni, na wakabidhi mikononi mwako, nikiomba katika usafiri wote Baba, uwaonekanie, uwaongoze, walinde katika vyuo vyote Baba na mashule zote ambazo wanaenda Baba, singira na uwalinde, watunze. Shetani muovu asije kuinuka, ili wakianza faraka sosote Baba na strike sosote, hapana, bali wote wawe watulivu, wawe watoto wenye heshima, na waweze kujua ni kiini kani kiliwapeleka shuleni. Hakika watafute hicho, na Mungu akiomba ya kwamba uwaongoze kwa kila jambo. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke. Ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante. Asanteni. Nambari yangu ya simu ni 0722 920 695. Mama Kataka, na Mungu aweze kutubariki. Asante.
Tumjaribu Mungu kwa matoleo, ni mali yake yeye aliyotupa. Tumtolee kwa moyo wetu wote, atafungua madirisha ya mbinguni. Ni Mungu muumba wa vyote, anasema tumjaribu tu. Tumjaribu Mungu kwa matoleo, ni mali yake yeye aliyotupa. Tumtolee kwa moyo wetu wote, atafungua madirisha ya mbinguni. Ni Mungu muumba wa vyote, anasema tumjaribu tu. Ole wako unayenisikia, ni mara ngapi unamtafuta Bwana wakati unapoomba akubariki, na mwisho wake unamkana. Unapopata unamsahau yeye. Ni sikitiko wapendwa. Ole wako unayenisikia, ni mara ngapi unamtafuta Bwana wakati unapoomba akubariki, na mwisho wake unamkana. Unapopata unamsahau yeye. Ni sikitiko wapendwa. Tumjaribu Mungu kwa matoleo, ni mali yake yeye aliyotupa. Tumtolee kwa moyo wetu wote, atafungua madirisha ya mbinguni. Ni Mungu muumba wa vyote, anasema tumjaribu tu. Tumjaribu Mungu kwa matoleo, ni mali yake yeye aliyotupa. Tumtolee kwa moyo wetu wote, atafungua madirisha ya mbinguni. Ni Mungu muumba wa vyote, anasema tumjaribu tu. Mbingu na nchi nazo vijazavyo, pesa na mali vyote ni vya Mungu. Zaka na sadaka ni vyake Muumba, tulete vyote mbele za Mungu. Uzima na afya tulonayo, uwezo wake Muumba.
Za Mungu. Uzima na afya tulonayo, uwezo wake Muumba. Tumjaribu Mungu kwa matoleo, ni mali yake yeye aliyotupa. Tumtolee kwa moyo wetu wote, atafungua madirisha ya mbinguni. Ni Mungu muumba wa vyote, anasema tumjaribu tu. Tumjaribu Mungu kwa matoleo, ni mali yake yeye aliyotupa. Tumtolee kwa moyo wetu wote, atafungua madirisha ya mbinguni. Ni Mungu muumba wa vyote, anasema tumjaribu tu. Tumjaribu Mungu kwa matoleo, ni mali yake yeye aliyotupa. Tumtolee kwa moyo wetu wote, atafungua madirisha ya mbinguni. Ni Mungu muumba wa vyote, anasema tumjaribu tu.
Tunataka kuwakaribisha watazamaji wetu mahali popote mko, tuweze kuandamana pamoja kwa ajili ya fundisho la leo. Hivyo karibuni. Hapa mbele nina walimu ambao watachambua fundisho la leo. Mwalimu Mtunda, usalimie.
Wapendwa katika Kristo, hamjambo? Karibuni tuweze kuambatana pamoja kwa ajili ya kusikia kutoka Mungu wetu.
Asante. Karibu na mimi mkono wangu wa kulia ni Mwalimu Kataka, awasalimu.
Wapenzi na wasalimu katika jina la Bwana asubuhi hii, hamjambo. Santeni, tusonge miguuni pa Mungu wetu.
Asante. Mimi naye ni Samson Ateka. Mwalimu Mitunda, utufungulie kwa maombi.
Mtakatifu Mungu wetu, asante kwa kibali ambao umetupa kuona asubuhi nyingine njema. Asante hata kwa kutulinda katika usiku mrefu. Bwana, imekupendeza kututumia katika kazi yako takatifu. Mungu wetu, tunaomba tunaposoma neno lako, tunaomba hebu katika yote kusudi kwako kuweze kuonekana. Neno hili ulitafsiri kwetu, nasi tunapoliweka mbele ya watoto wako, kwa hakika liweze kupata mahali lipenye katika maisha yetu na liweze kutusongeza karibu na uso wako. Tunapoanza tunaomba Bwana tuweze kuanza pamoja nawe na tumalize pamoja nawe. Mapenzi yako yatendeke, tukiomba haya yote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia juu ya mkataba wa zaka, na tukaona kwamba katika ushirika ambao tunaabudia, nyumba ile ambao tunaabudia Mungu inahitaji chakula iweze kuwa hapo. Na chakula hii inaweza kuwa chakula ya neno la Mungu, lakini chakula pia ya kimwili, alafu zaka ya Mungu iweze kuwa hapo kwa ajili ya wale ambao wanatumika kwa ajili ya kazi hii. Na tukaona kwamba inahitajika tuweze kuleta sehemu ya 10 ya mali yetu, kwa sababu vyote ni vya Mungu. Hii ni lazima tuweze kurudisha, ni sehemu ile ambao hakuna agreement, ni kwamba tutoe turudishe. Hayo ndio tuliweza kuona, na tukaona kwamba ni vizuri tuweze kuwa watu ambao wanatoa sadaka hizi kwa uaminifu. Na tukaona kwamba sisi tumewekwa katika kusimamia mali ya Mungu kwa uaminifu. Hivyo tuweze kuwa waaminifu kwa kutoa zaka na sadaka zetu na vyote vile Mungu ametupa, tuweze kumrejeshea. Leo tunaangalia sehemu ingine inasema sadaka kwa ajili ya Yesu. Sadaka kwa ajili ya Yesu. Hilo ndio fundisho tutakuwa nalo katika asubuhi hii. Kitabu kile kinatuongoza ni walimu mkiwa hapo ni Zaburi 116 mstari wa 12 mpaka 14.
Nitasoma Zaburi 116 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam Mbele ya watu wake wote.
Asante. Ni swali ambao tunaulizwa asubuhi hii ni kwamba nitamtolea Mungu Bwana nini? Nitaweza kutoa nini mbele ya Bwana kwa mali yote yale ambao ama katika vitu vile vyote ambao ameweza kunipa mimi? Jibu ni kwamba tunapoangalia vile vitu Mungu ametuambia ama anataka, ni kwamba tuweze kutoa miili yetu kwake, yani we must surrender to him ama we surrender our bodies to him. Tuweze anataka tena akili yetu iweze kumwelekea na vile vitu ambao ametupa, possessions zote tuweze kumpa. Swali hilo linapoulizwa, hayo ndio majibu mojawapo ya majibu ambao tutaangalia, na tuweze kuangalia kwamba tutapata kitu inaitwa afya, tutapata kitu inaitwa kufanikiwa, na tutakuwa na nguvu, na tutakuwa na tutabarikiwa ikiwa tunamucha Mungu kwenda kwake. Hii ndio sababu inahitaji maswali haya yote ambayo yanaulizwa. Nitachukua nini? Nitampa nini? Nitafanya nini? Ni kule kujitoa, na tuweze kuangalia, tutoe sadaka zetu, na hata tuwasaidie wale ambao hawajiwezi, na hata tujenge nyumba ya Mungu. Walimu, tunapoangalia hii Yohana wa kwanza 4:19, mwalimu katakama huko hapo, tunaulizwa kwamba tutaleta nini? Zawadi gani hizi ambao tunahitaji tuweze kuleta? We bring our gifts in response to what God has done for us. Hii ndiyo mambo ambao tunaenda kuangalia, ni mambo gani haya Mungu ametufanyia, ni mambo gani haya Mungu atatufanyia ili tuweze kumkaribia. Uko hapo?
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:19.
19.
4:19, neno la Mungu linasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Asante. Kwa hivyo ikiwa tunapenda kumtolea Mungu, ikiwa tunapenda kumfanyia chochote kile, yeye alitupenda mwanzo, kwa sababu wanadamu walikuwa wamepotea na akatupenda akamtoa Yesu, vile tunaangalia katika Yohana 3:16. Sijui mwalimu kataka kama iko kile nimewacha katika hapo ili tuende mbele.
Wapenzi, tuliona zaka ya Bwana, na kumbe kando na zaka kulikuwa na sadaka au kuna sadaka ambayo inatakana itolewe kutoka kwa 90% ambayo itakuwa imebaki kwa mali yako. After kutoa 10% inabaki 90. Kwa hiyo 90 sadaka. Wakati ule kulikuwa na sadaka aina tofauti, Waisraeli walikuwa wanatoa sadaka za dhambi, sadaka za shukurani, sadaka za afya, sadaka za ujenzi, sadaka za maskini na sadaka aina tofauti. Na hivyo ndio inatakikana nasi tuweze kufanya wakati wa sasa. Unaona walikuwa wanatoa kulingana na mibaraka yenye Mungu amekupa. Tumebarikiwa tofauti, wewe mwenyewe unafanya nini? Unashukuru Mungu kulingana na vile mibaraka zako.
Asante, asante mwalimu. Kwa hivyo unaona hakuna sehemu tumewachwa, hatujakumbushwa. Inahitaji tuweze kuwa mwalimu Mitunda, mutisha wa kutoa, motisha wa kutoa.
Yep.
Asante sana walimu. Wapendwa, ni kwamba tuelewe ya kwamba mada yetu ya siku ya leo, vile walimu wametangulia kusema, ni sadaka kwa ajili ya Yesu. Wapendwa, neno lake limetuelekeza ya kwamba mwanzilishi ya upendo alikuwa yeye mwenyewe. Na tuelewe ya kwamba alitupenda kiasi kile mpaka anaturuhusu tuweze kuwa na vile ambaye tuko navyo. Ndio sababu Daudi anauliza, nimtolee nini Mungu katika yote yale ambayo amenitendea? Vile mwalimu ametuelekeza kwa ajili ni mzuri kuelewa ya kwamba hakuna kile kinaweza kutosha upendo wa Yesu. Na ndio sababu tunaelekezwa ya kwamba kile tu kinaitosha na hata hakitoshi. Wapendwa, ni kuelewa ni wewe tu kujitoa. Na ile kujitoa ni kwamba utakapofika kiwango ile ya kugundua ya kwamba kwa hakika vyote vile ambaye uko navyo Na vyote vile ambaye niko navyo mwenyewe ni Yesu mwenyewe. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba hiyo ndio chanzo ya kuchochea wewe na kuchochea mimi ili tuweze kumpenda Yesu huyu kiasi kile tunapobarikiwa vile tumebarikiwa, inatumotivate vile tunaambiwa, inatuchochea tuweze kufanya nini? Kumtolea vile ambaye tumefanya nini? Tunaobarikiwa nao.
Yes.
Wapendwa, elewa ya kwamba mwanzo unapoangalia katika kitabu ya Mathayo, Matthew 6 fungu la 31 mpaka 32. Wapendwa, our practical katika uzoefu wa maisha yetu ili tuweze kumkaribia Kristo. Wapendwa, ile kutoa vile walimu wametuambia is a response yetu, yako na mimi, kwa yale Yesu amefanya nini? Ametutendea. Kwa hivyo tunapotenda vile walimu wametuambia, unapotoa you are responding katika mambo makuu ile Yesu amefanya nini? Amekutendea. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba unaposoma hiyo Mathayo 6 fungu la 32 ya kwamba wapendwe, elewe ya kwamba ile kutoa, our practical life in Christ is a response to his grace, ya kwamba ni ile tunajaribu kufanya nini? Kusistua na kuelekea kusema ya kwamba kwa hakika neema ya Mungu imetutendea mengi. Na ndio sababu tunapojikuta tunatoa vile unatoa na vile mimi natoa, wapendwa, elewa hivi ya kwamba hiyo ndio kitu inafanya nini. Kwa hivyo tunapozungumza ya kwamba walimu, motisha ya kufanya nini? Ya kutoa. Unaweza kuuliza motisha ya kutoa ni gani? Ni nini kile ambaye kinachochea wewe? Ni nini kile ambaye kinachochea mimi ili niweze kutoa vile tunafanya nini? Tunatakikana kutoa. Wapendwa, ile motisha ni upendo wa nani?
Wa Kristo.
Ni upendo wa Kristo.
Amen.
Hiyo wapendwa inatosha. Unaposoma Yohana 3:16 tunaambiwa vile Mungu wetu alipenda ulimwengu kiasi kile akamtoa nini?
Mwanao
Mwana wake wa pekee.
Mwanae wa pekee, ili mwenye anafanya nini?
wa pekee.
Anaamini
Amwaminie
Yes.
asipotee awe na uzima wa milele.
Awe na uzima wa milele.
wa milele.
Hiyo upendo ndiyo inaendelea kuchochea sisi wapendwa ili tuweze kumuona Kristo vile alivyo, ya kwamba vyote vile ambavyo tuko navyo ni vya nani?
Asante mwalimu.
Ni vya Kristo mwenyewe. Kwa hivyo
Mwalimu, unapoangalia hapo Zaburi hiyo 37 mstari wa 4 na 25, unaona kwamba nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Hii maana
ndio sababu vile unasema mwalimu ya kwamba haja ya moyo wako ni kwamba anajua yale ambayo tunahitaji.
yes, tunahitaji.
Kwa hivyo hata hakuna kuuliza, kila ambayo tunahitajika sisi ni kutii.
Asante.
Na ndio hiyo nasema katika Zaburi hiyo 37 unaposoma kuanzia 24 mpaka hata 25. Wapendwa, tunaambiwa ya kwamba ikiwa tutatii, if we obey God, he will provide for all our provisions.
Yes.
Ya kwamba atatimiza yote yale ambayo ni mahitaji yako, ni mahitaji yangu. Kile unahitaji nifanye nini? Ni wewe kutii.
Niko. Asante mwalimu. Kwa hivyo umetuelekeza kwamba ule mtu ambaye anatoa kwa moyo mkunjufu ni ule anampenda Mungu, anampenda sana.
Kabisa.
Hiyo ndio tunapata katika 2 Corinthians, Wakorintho wa pili 9:6 na 7.
And they will continue providing for yule ambaye anakuwa nini?
Mwalimu,
Anaendelea kutii.
asante. Mwalimu Kataka, sehemu gani kwa sadaka?
Yes.
Sehemu gani kwa sadaka?
Wapenzi, nitaangalia kitabu Mungu mwenyewe atuambie.
Tunapoulizwa maswali ya Deuteronomy,
Deuteronomy 16:17.
Kumbukumbu ya Torati,
Neno la Mungu linasema hivi, Kumbukumbu la Torati 16:17.
anzia 16, anzia 16.
16 inasema, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mtupu. 17 inasema, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako. Sehemu gani ya kutoa? Jibu liko katika Kumbukumbu la Torati 16:17. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Wake. Yes.
Na kitu kikubwa kabisa ni nia ambayo uko nayo kutoa. Moyo huo is your heart.
Yes.
Imemwelekea Christ. Moyo huu umemwelekea Christ ambaye unatolea. Ndio Paulo akasema katika 2 Corinthians 8:12 ati maana kama nia ipo Hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa asivyo navyo mtu. So what you have, usione ya kwamba ni kidogo sana.
Ndio.
If that is what you have and from your heart ni hiyo unataka kumtolea Mungu wako, it is accepted in that manner.
Yes.
Kwa sababu you cannot give what you don't have. That is why I said you give according to mibaraka.
Hiyo. Ndio hiyo
So sadaka unayoitoa sehemu yake italingana na mibaraka unayo ambayo Mungu amefanya nini?
amekupa.
Amekupa. Luka 12:48 ikasema, na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa nini?
Vitaka.
Vingi. Hata Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Matthew 10:8 ya kwamba mtoe bure kwa sababu mmefanya nini? Mmepewa bure.
Yes.
Why? Hakuna chenye tunaweza kumlipa Mungu. There is nothing that we can pay God kwa wema wote ambao ametutendea. There is nothing chenye tutalipa, wapendwa, kitoshane na wema ambao Mungu ametutendea. Bali ni sisi chenye Mungu anataka kutoka kwetu ni kuwa wakarimu na wepesi kwa kazi yake na kuwasaidia wengine.
Asante.
Because what we give is not going to help God, but inaposaidia wengine. Remember Mungu alisema ya kwamba nilikuwa gerezani ulikuja kuniona, nilikuwa mgonjwa ulinishughulikia. That is what it is. Because God does not need anything from us. Vitu vyote ni vyake.
Ni vyake.
Hakuna sadaka yeye anaenda kutumia, lakini tunatoa kwa ajili ya wengine. Ukarimu ambao tuko nao kwa ajili ya hao wengine, tukitoa, hata ikitumika kwa wahudumu, ikitumika kwa wagonjwa, ikitumika kwa yule mwingine ambaye hana, that is what we are giving, and God is accepting that and appreciating that, akiona ya kwamba you are giving. Na tunapotoa inatutolea ubinafsi, inatuletea upendo ambao ni upendo wa Kristo.
Kwa hiyo
When you give, it puts uhusiano wetu na Mungu kuwa karibu sana.
asante. Asante. Na ye.
Elder, what do you want to say?
Asante. Yes. Ninaona kwamba kile unatuelekeza ni kwamba jibu lile ambao tumeulizwa hapo utatoa nini, ni kwamba kitu ile ambayo inahitajika to be generous to God's cause.
Utatoa nini?
Yaani uwe mkarimu kwa kazi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Utoe kulingana vile Mungu anafanya nini, na utoaji ni tabia ya Yesu.
Amen.
Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambao tunahitaji tuweze kutoa, na ikiwa ukiangalia vile mwalimu ametuelekeza, wanafunzi waliambiwa mumepewa free na nyinyi mfanye nini? Mtoe bila.
Hata sisi tunapewa free, sisi ndio wanafunzi.
Na sisi wote tutoe kulingana vile tumepewa.
Kulingana na vile
Mwalimu Mtunda, tuko hapa sadaka na ibada.
Naam.
Sadaka na ibada
Asante sana walimu. Kile kitu ambaye sehemu hii inatuelekeza tuweze kuelewa wapendwa, tunapozungumza sadaka na ibada, hiyo inaambatana pamoja, and the two are inseparable. Elewa tu namna hiyo ya kwamba hayo mambo mawili hayatengani, yanaenda pamoja.
yanaenda pamoja.
Ndio sababu tunaambiwa unaposoma Kumbukumbu ya Torati 16:16, wapendwa, tunaambiwa ya kwamba sadaka unapotoa ni sehemu ya ibada. Kwa hivyo unapoangalia ya kwamba hiyo 16:16 pia inatuelekeza ya kwamba tusiende mbele za Mungu tukiwa na
Mbele za Mungu
mkono mtupu.
nini?
Mkono
mikono mitupu.
Mikono mitupu, mikono mitupu.
mitupu
Na waoga tu vizuri, unavaa nguo zako vizuri, hata unaenda kanisa, hata Biblia hujabeba, hata kitu hujabeba chochote. Neno la Mungu linatuambia kwamba wapendwa, tunapoenda kwa Mungu tujue ya kwamba kutoa kwetu ni sehemu ya nini? Ya ibada.
ya ibada.
Yes.
Kwa hivyo kutoa actually ni kuabudu pia Mungu, kuabudu Mungu wetu.
Mungu wetu.
Ndio sababu tunapoambiwa ya kwamba unapoangalia Wakorinto wa pili hiyo 9 na kuanzia 6 mpaka 7 inasema kulingana na vile umebarikiwa, Mungu hahitaji zaidi ya kile ambayo amefanya nini? Amekupatia.
Amekupatia.
Na ndio sababu unaambiwa akiwa amekupatia vichache, kila ambaye anahitaji kutoka kwako ni vichache.
Toa ni vichache.
Na ikiwa amekupatia mengi, kila ambaye anatarajia kwako ni mengi. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba kuna hii historia walimu tunaambiwa tu ya mama yule ambaye alikuwa ni widow,
Yes, mchana.
Mchana.
mjane. Tunaambiwa historia hii wapendwa, Yesu alipokuwa anakaa Akiona vile watu wanaleta nini? Sadaka zao.
Sadaka.
Na nikanikumbusha ya kwamba kumbe hata tunapoleta kanisani Yesu anakaa hapo kando kuangalia vile tunafanya nini? Tunaotoa. Na Yesu alipokuwa anaendelea kutoa, akaona watu matajiri wanakuja wanatoa kibeti wanatoa. Na huyu mama alipokuja akatoa senti zile chache alikuwa naye, akatoa yote. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba Yesu akasema nini walimu? Hata huyu ndiye amefanya nini?
Ametoa zaidi.
Ametoa zaidi.
Umetoa zaidi.
Sasa jiulize, mama huyu alitoa zaidi, lakini kuna watu walitoa maelfu, kuna watu walitoa zaidi. Lakini Yesu akasema ya kwamba huyu ndio mama alitoa nini? Nikakuja kugundua ya kwamba wapendwa, kumbe kutoa ni ile kutoa ambako unabaki huna chochote. Kwa sababu wale ambaye walikuwa wanakuja kutoa, walikuwa wanatoa na ingine inabaki kwa mfuko. Mama huyu alitoa kwa sababu alipogundua hako mbele ya Yesu ambaye ni mwenye vitu hii ambaye anatoa. Wapendwa, akasema ya kwamba hata nikitoa, wapendwa, Yesu anajua yale ambayo yote nafanya nini?
Asante.
Ninaopitia. Na ndio sababu tunaambiwa walimu ya kwamba ni mzuri kuelewa mambo haya.
Asante mwalimu.
Unapoangalia Zaburi 96 fungu la 8 mpaka 9, ya kwamba give unto the Lord, ya kwamba njia moja ile tukitoa ni njia moja we glorify our God.
Ni njia moja ya kuabudu Mungu.
Na njia moja ya kuabudu Mungu, vile tulikuwa tunasema ya kwamba kumbe tunapotoa ni njia moja ile ya kumheshimu na kuglorify our God kama Mungu wetu. Ndio sababu unapotoa wapendwa, toa kile ambaye kinaostahili. Tulikuwa tunazungumza na walimu hapa tukasema tunapoambiwa hata wakati ya makambi, wakati mwingine tunapoleta hata chakula, unakuta maharagwe ile ambayo hata huwezi kula kwako ndio unafanya nini?
Ndio unaleta kwa ajili.
Ndio unaleta kanisani ya Mungu.
Hapana.
Pengine ukitoa hata sadaka kang'ombe kale ambao unaona hata kanaenda kukufa, hako ndio unaleta wapi? Ya kwamba tunaambiwa ya kwamba wakati tunapoelewa ya kwamba kutoa sadaka ama zaka, wapendwa, ni njia moja na ni njia moja ya kuheshimu Mungu wetu.
Ya ibada.
Tulete vitu vile ambayo inamtukuza nani?
Mungu.
Vinamtukuza Mungu wetu
Asante mwalimu. Kwa hivyo tunaona kwamba kile ambao umetuelekeza ni kwamba tuweze kwenda kwa mbele za Mungu tunapoenda kwa ibada tuweze kuandamana na sadaka zetu.
kabisa.
Na nimegundua kwamba kumbe, sijui mtazamaji wangu kama wewe umegundua kwamba wakati mwingine tunatanganya Mungu, tunaenda bila sadaka. Na ni swali lilikuwa linaulizwa, ukijiangalia na kujiuliza, Mwalimu Kataka, umewahi kuwa ukienda kwa Mungu kwa kurudisha kwa ukweli, ama mahali ingine tumepotea? Mimi nimeona kwamba nilipotea na nahitaji Mungu aniweze kuniweka kwa barabara.
Tumepotea sana. Nisaidie alafu nitoe kwa uaminifu.
Asante. Hivyo Mungu usingatia sadaka zetu, Mwalimu Kataka, katika hiyo Marko aigusia, amegusia.
Nafikiri mwalimu Mitundashai isema Mariko 12 unaposoma 41, 42, 43 utapata hapo ambaye Yesu anakaa kando na sanduku la sadaka. Kumbe Mungu huzingatia sadaka zetu.
Yes, yes.
Tunapotoa wapendwa, anaona. Ikiwa Yesu ameenda amekaa kando ya sanduku ya sadaka katika hekalu, wakati wa kutoa sadaka watu wanaleta mbele wakiweka, yeye akiangalia na anaona vile watu wanatoa. Verse 41 anasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watoavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. 42 akasema hivi, akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Senti 2 kiasi cha nusu pesa. Lakini maajabu ati Yesu akasema huyo mama ndiye ametoa
Ametoa kwa ukamilifu.
kwa ukamilifu. Hakika huyu mama roho yake ilikuwa imemwelekea nani? Kristo. She gave with all her heart. Alipeana chenye alikuwa nacho na tena moyo wake ulikuwa kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu, yeah.
Wapendwa, chenye tunasoma hapa ni kwamba hata tuwe maskini au tajiri, jambo muhimu ni kumpenda Mungu na kujitoa kikamilifu kwa kazi yake, kwa kutoa kwa uaminifu.
Kwa yes.
Yaani kujitoa kikamilifu kwa Kristo. That is what Kristo wants. Where is your heart?
Yeah.
Because mahali roho yako ilipo, mahali hazina yako ilipo, ndio roho yako ilipo. So mama huyu aliona hapo penye anaweka senti 2 zake kiasi cha nusu pesa, hapo ndio uzima wake ulipo. And that's what Kristo also akarealize. Ukiangalia katika Matendo 10 Ukianzia fungu la kwanza mpaka la 4 utapata akida mmoja wa kikosi Kornelio ambaye naye alitoa.
Anaitwa Cornelius.
Inasemekana ya kwamba alitoa shamba. Wacha nione.
Soma 4, soma 4.
4 inasema, sorry, wacha tuanzie 1 kwanza. Palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua. Nataka tupate hiyo maneno, mtu mtaua, mchachi wa Mungu. Yaani alikuwa mcha Mungu, mtaua.
Yaani mwaminifu.
Yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Look at that.
Asante.
Alafu fungu la 4, sorry, niendelee ndio ingiane vizuri. Fungu la 3, akatoa katika maono, akaona katika maono wasiwasi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Why? Kwa nini sala za Kornelio na sadaka zinafika juu kuwa ukumbusho? Ni hii verse 2 ambayo inasema alikuwa mtu mtaua, mcha Mungu. Look at that. So what is important to us, wapendwa, ni kumcha Mungu kwa ukweli, ni kushika maagizo ya Mungu, ni kuenenda katika njia za Mungu. Hapo sadaka zetu na sala zetu zinafanya nini? Zinakubalika, na Mungu huzingatia sadaka za namna hiyo. Mungu aweze kutubariki.
Asante. Asante mwalimu. Ukiangalia Luka ya 10:27 inasema kwamba akajibu akawaambia akasema, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Wote ako sote. Sako sote. Amen.
Unaona hiyo? Yaani kitu ile tunaangalia hapa, unaona huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Kornelio mwalimu, vile umetuelekeza ni kwamba yeye aliweza kutoa generous.
Amen.
Yaani alitoa kwa moyo mkunjufu, akaweza akatolea Mungu na akaweza kusaidia wale ambao walihitaji.
Moyo mkunjufu. Amen.
Hivyo hata sisi wakati wetu huu inahitaji tuweze kutoa kwa moyo mkunjufu na tusaidie wale ambaye wanahitaji. Mwalimu Mitunda, tunapomalizia muda wetu imeenda, miradi maalum utoaji katika
Kutoka
Toka
kutoka
mtungi mkubwa.
mtungi.
mtungi mkubwa. Mtungi mkubwa hii Mwalimu Mitunda ni gani ile?
Asante, asante walimu. Ni mzuri tunapoendelea kuelewa ya kwamba kwa hakika tumeona ya kwamba kutoa ni sehemu ya ibada. Na ndio sababu tunapoendelea kuambiwa ya kwamba miradi maalum utoaji kutoka kwa mtungi mkubwa. Elewa wapendwa, tumesema ya kwamba ili kutoa ni njia moja kumbe ya kurecognize, kuappreciate ya kwamba kuna Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba hebu wewe angalia, sijui wewe umewahi kuangalia gharama ya wokovu wako. Elimu gharimu vile tulisema hapo nyuma ya kwamba akamtoa mwanawe wa pekee aweze kufa kwa ajili ya ulimwengu. Hebu angalia ni gharama gani wewe na mimi hatungeweza kulipa hiyo. Na ndio sababu tunapoendelea kuangalia ya kwamba special project, ya kwamba miradi maalum, ni mzuri tuelewe ya kwamba uangalie gharama ya uokovu wako, niangalie gharama ya uokovu wangu. Ndio sababu tunapoambiwa ya kwamba unapoangalia damu ile ambayo ilimwagika kwa ajili ya dhambi zako, wapendwa, sio damu ile ambayo ungeenda hapo kwa hospitali ununue vile tunanuanga, wapendwa, ina gharama kubwa. Kwa hivyo tunapotoa, hiyo ni mambo yale ambayo inastahili kuchochea wewe, inastahili kuchochea mimi, ili niweze kuona gharama ya uokovu wangu.
Amen.
Ndio sababu tunapoangalia katika Marko 14 fungu la 3 mpaka 9, kuna hadithi ya mama mmoja ya kwamba wapendwa, alipogundua ya kwamba kwa hakika Yesu ni Mwokozi, Mary Magdalena alirudi na akauza vyote vile ambayo alifanya nini, alivyokuwa navyo.
Alikuwa navyo.
Mwalimu alifanya
Akaenda akanunua mafuta ambayo ilikuwa na gharama kubwa kabisa.
Mshahara wake.
mshahara wa mwaka mzima mwalimu.
Akakuja kumpaka nani?
Kristo, kwa sababu kwa hakika aligundua ya kwamba kando na Yesu hakuna
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
mwingine.
Amen.
Na ndio sababu akasema ya kwamba let me spend all what I have. Kwa nani?
Kwa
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 Kristo.
Kristo,
Kristo.
Kwa
kwa sababu kuna matumaini huko mbele.
Amen.
Yesu ni Mwokozi na atakapofufuka nami aweze kunikumbuka katika ufalme wake. Wapendwa, ni nini tunaambiwa katika sehemu hii? Mara mingi tunapoleta sadaka zetu na zaka zetu, kuna sehemu hatujagusa. Unaweza kuta Madamu Kataka, tunapoleta sadaka pengine ni ile kamsahara ambao umepewa kwa pension yako, lakini inaweza kuwa kuna investment mahali ingine, kuna shamba, kuna nyumba Nairobi, kuna mahali pengine, lakini hujawahi kutoa sadaka katika mahali kama investment kama hizo.
Kama hiyo.
Yeah.
Na ndio sababu walimu tunapoambiwa ya kwamba ile mtungi gani?
Mkubwa.
Kuna mtungi kubwa ile ambayo hatujagusa.
Hujaguza.
Hiyo inakaa tu. Unaendelea kutolea Mungu katika ile mitungi kidogo kidogo, lakini ile mitungi kubwa hujafanya nini?
Hujaguza.
Hujawahi kugusa. Ni nini tunakumbusha wapendwa? Sehemu hii tunakumbusha ya kwamba hebu elewe ya kwamba huyu ni Mwokozi. Mwokozi wetu ambaye kwa hakika gharama ya damu ile ambayo ilimwagika ni kubwa kuliko hata ile kitu anatoa kidogo. Kwa hivyo tunapotoa, kumbuka.
Asante.
Na unapoenda hii, ndio sababu huyu mama Mary Magdalena alipokumbuka alirudi na akaenda kuuza vyote, akaambiwa, wengine wakamwambia ya kwamba hii hata ungewacha usaidie nani?
Maskini.
Yesu akasema ya kwamba
Umuache. Mwalimu, mahali kitu ambao unaangalia hapo, mahali aliingia katika hii nyumba ambaye ilikuwa ni ya Simeoni, ambaye chief priests, yaani kuhani, wale kuhani wakubwa na walimu wa sheria walikuwa hapo wamekaa na chakula imeandaliwa.
yes.
Na unaposoma mwalimu nilipokuwa naangalia niliona kwamba Yesu alikuwa tayari amefufua Lazaro. Hata Lazaro alikuwa katika hiyo karamu.
Yes.
Na hivyo tukaona kwamba watu walikaa na hakuna mtu alikuwa anashughulikia Yesu.
Na sasa wenye wanalalamika hawa wako wanaona uzima katika Yesu huyu, because tayari amefufua Lazaro, Lazaro amekaa nao.
Lazaro
Why can't they see huyu mtu ni
hawaoni. Alafu huyu mama aliposikia akakuja. Huyu mama ni ule Yesu aliokoa kutoka kwa mikono ya wazee ambao walikuwa wameletewa. Na hivyo akamtayarisha kwa ajili ya masiko yake. Alipompaka mafuta ilipaki mwalimu mitunda, ilipaki ya kwamba wakati ule Yesu atafufuka, na huyu Maria Magdalena ndiye alienda kuangalia kaburi ya Yesu. Mwalimu katakasichuka na nini tunapomaliza second.
Amen. Ukiona hata Barnaba katika wakati wa mitume naye akatoa nini? Shamba, akauza na akaleta yote mbele ya mitume wenzake ili wafanye nini?
Shamba hiyo pigi cha sasa.
Watumie kwa kazi ya Mungu. Ni mitungi, yani tunaleta hiyo mpango ya mtungi mkubwa.
Yes.
Sijui kama nimewahi kufikia mahali kama hapo.
Ni ngumu.
So na unaona wengine wanaumia. Nataka tumalize na fungu hili wapendwa. Luka 6:38. Lisikilize vizuri mwenzangu kama uko mahali.
Yeah.
Nasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Yeah.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakacho wapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Pimiwa.
Ukipimia mtungi mkubwa
Utapimiwa naye mtungi mkubwa.
ikisukwasukwa, ukipima kidogo, wapendwa, why can't we reach that level ya mtungi mkubwa?
Yeah. Basi. Asante.
Mungu aweze kutubariki.
Mungu anataka watu wale ambao wanaomba na wanapoomba anawasikia.
Amen.
Unaona kwamba Maria alipokuja, alipompaka Yesu mafuta, tunaona Judasi analalamika, na Yesu anawaambia hata sasa hivi anawaambia kwamba tunaambiwa kwamba wale masikini tunao watakuwa nasi, lakini kazi ile kubwa ambayo tunahitaji tufanye ni ile kujitayarisha kwa ile marejeo ya Yesu anaporudi mara ya pili. Ikiwa ni mapenzi yake Mungu, tutakutana siku na wakati kama wa leo, Sabato asubuhi. Mbarikiwe mpaka wakati huo. Mnapotazama runinga zenu hapo kando mtaona namba hapo ya mawasiliano, muweze kuwasiliana nasi. Ikiwa na jambo la kusema ama swali, wasiliana nasi kupitia kwa hiyo namba. Mwalimu Kataka, tufungie kwa maombi.
Baba, umetufundisha na tunaomba kila mmoja ambaye amepokea neno hili Baba liweze kumbadilisha maisha yake na asonge Baba karibu nawe, ili tutembee katika nuru hii. Mwishowe Baba mwanaa akija, wote tuweze kwenda pamoja naye. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke. Ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Asante.
Siku ya hukumu inakuja, siku ya kupepetwa kwetu. Itakapoanzishwa hukumu mbinguni, utasimamaje pale? Kila wazo tendo apimapo Mungu. Siku ya hukumu inakuja, siku ya kupepetwa kwetu. Itakapoanzishwa hukumu mbinguni, utasimamaje pale? Kila wazo tendo apimapo Mungu. Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema? Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema?
Tutasimamaje siku ile, siri zetu kila mmoja? Je, utasikia neno tamu la Mungu au lenye uchungu na hofu? Tengeneza mapito, hukumu yaja. Tutasimamaje siku ile, siri zetu kila mmoja? Je, utasikia neno tamu la Mungu au lenye uchungu na hofu? Tengeneza mapito, hukumu yaja.
Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema? Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema? Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema? Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema?
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine tena kwa kutupa fursa hii tuweze kuwa pamoja kujifunza neno lake. Mtazamaji, karibu sana katika mafundisho ya Biblia Husema. Kwa majina ni Eda Moses Tongoro.
Nami pia nachukua nafasi hii kuwakaribisha tuweze kuwa pamoja, nikiwasalimu hamjambo. Mimi ni jina langu ni Ofula wa Siaya.
Napenda kuwasalimu asubuhi ya leo watazamaji wetu. Hamjambo. Mimi ni Elizabeth Mdeheri na tuombe.
Tunakushukuru Mungu mkuu kwa uaminifu wako kutulinda tangu tulipoachana wiki iliyopita na mtazamaji wetu, na sasa tumeweza kukutana tena. Tuko miguuni pako tayari kujifunza neno lako. Tufungue masikio ya kiroho ili tuweze kuelewa. Asante kwa kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Tunaendelea mtazamaji na ile mafundisho yetu. Mkumbuke ya kwamba Biblia husema inafuatilia yale ambayo imeandikwa katika Biblia, ambayo Mwenyezi Mungu amesema. Na neno la Mungu ni ile ambayo imeandikwa katika Biblia, sio imetoka kwa mawazo ya mwanadamu. Kwa hivyo tunakuwa tukifuatilia mambo hayo na naamini ya kwamba mmekuwa pamoja nasi. Hapo nyuma tumekuwa tukiangalia topic ya neema, na tumeangalia siku ya wokovu. Na katika siku ya wokovu ambao ilianza wakati ilikuja pia wakati ambao Yesu amekuja nayo, amekuja na neema. Wakati alipokuja mara ya kwanza alafu akarudi mbinguni, naona kwamba atarudi tena mara ya pili. Sasa wakati atakaporudi mara ya pili ndio itakuwa mwisho wa siku ya wokovu ama siku ya neema. Kwa hivyo baada ya siku ya neema ama siku ya wokovu, tunaingia katika siku ya hukumu. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika siku ya hukumu ambayo ndio itakuwa topic yetu ambayo tunataka tuingilie, tungependa sana tuweze kurudia kidogo kuhusu hii siku ya wokovu ambayo ndio siku ya neema. Na hii siku ya neema ni nini ambayo ilikuwa inahusika? Tuliangalia nini sana siku ya neema hii? Maybe mwalimu, tungependa tuangalie katika hii 2 Corinthians 6 aya ya kwanza hadi 2.
Wakorintho wa pili 6 aya ya pili, ya kwanza na ya pili inasema hivi: nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tumepewa nafasi ya wokovu na maombi yetu kusikilizwa ni wakati huu ambao tunazungumza nawe, wakati huu ambayo hukumu haijakuja bado, na mwenyewe bado anasihi kwamba tusipokee basi neema ya Mungu bure wakati huu ambao tunaendelea na maombi na kujitoa kwake Mungu na kutafuta uso wake. Kwa hivyo tung'ang'ane, tusipofanya bidii tunaweza kuchelewa.
Asante. Kwa hivyo tunaona kuna maneno ambayo zimetajwa kwa siku ya wokovu. Wakati huo ambao tuko hai inaitwa saa ya wokovu ambayo imekubalika.
Kubalika.
Na kitu ambayo tumesikia ikitajwa pale ni ya kwamba tunasii, yani neno la Mungu na mitume wanatusii. Najua wakati wa wokovu Mungu anakusaidia.
Yeah. Anakusaidia kuchagua.
Anatubembereza. Tena anatubembereza, anakusii na anakusaidia. Lakini tutakapoingia katika siku ya wokovu, hiyo sasa mambo ya kusii itakuwa imeisha. Mambo ya kukusaidia uokolewe imeisha. Kwa sababu saa ambayo imekubalika ni sasa,
Sasa wakati tuko hai na tunasikia na nafasi ya kuelewa, lakini ile wakati tutakuwa hatuko pale, wengine pengine watakuwa wamekufa, umekataa mpaka umelala.
wakati ambao tuko hai.
Sasa hiyo nafasi haitakuwepo. Kweli tusipokee neema bure.
Pengine niongezee fungu jingine ambalo linazungumzia juu ya neema.
Na
Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1:17 inasema hivi: kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kama vile ambavyo tumesomea katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6:1-2 ni kwamba wakati huu tuko na zawadi ambayo ilitolewa na Yesu Kristo, nayo ni neema. Na neema inapatikana hivi sasa, na ambao ni wakati wa wokovu. Kwa hivyo tutakapokataa Hii neema itakapofika mwisho wake, basi hatuna budi kuingia katika kipindi cha pili ambacho ni hukumu. Kwa hivyo ndugu na dada, kubali hivi sasa neema iweze kukutawala. Ndio.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, tunapoongea juu ya siku ya hukumu, siku ya wokovu ambao ni sasa, neema inafanya kazi. Na hiyo neema hakuna kitu utalipa. Hakuna ati Mungu anakuambia enda fanya kitu fulani. Hata sheria za Mungu haifanyi, haina kazi sahihi ya kwamba Mungu anasema enda shika amri zangu ndio uweze kupata neema ama ndio upate kuokolewa. Hiyo anasema wakati wa neema hakuna kitu kama hiyo. Wakati wa neema ni imani. Unamwamini Yesu Kristo, alafu Mungu anakufanyia kila kitu. Wewe kazi yako ni kuenjoy tu na kufurahia mambo ya kuondolewa dhambi na kufanya kusaidiwa wakati ambao ni mgonjwa, unaomba Mungu anakusaidia bure. Wakati ambao unataka chakula, unaomba Mungu, hata kama wewe ni mwenye dhambi, Mungu anakusikiza tu, anakusaidia tu bure tu. Hiyo ndiyo inaitwa neema. Na hii neema iko na kikomo ama itaendelea tu mpaka wakati hata siku ya hukumu inapoingia, neema bado inafanya kazi.
Unajua, tulipoangalia mara ya kwanza kitabu cha Wakorintho 6:1-2 inasema, basi twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana wakati ambao ulikubalika alitusikia, na wakati wa wokovu ni sasa. Kumaanisha itafika mahali itakoma, kwa maana anasema ni sasa. Kwa hivyo wakati uliokubalika ametusikia, wakati uliokubalika tumeona ni wakati tukiwa hai. Kuna wengine wakifa wanasema, yani mtu anangoja na anasema nikifa wataniombea, watanitolea sadaka, nitaombewa niweke mahali pema peponi.
Wataniombea, watanitolea sadaka.
Hakuna kitu kama hicho, mtazamaji wetu. Ni wakati uko hai ndio wakati Mungu anakusikia na ndio wakati unapata neema yake, lakini itakuwa na kikomo. Acha tuangalie kitabu cha Luka 13:22 hadi 28. Nitaanza kwa kusoma. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, Ee Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Kuna kikomo, mtazamaji wetu. Neema inasihi wakati tungali hai, na wakati ambao tutakuwa tumekufa pia neema itakuwa imekoma. Na mwisho ya kwamba wakati wa hukumu utakuja, hata kwa walio hai itakoma. Kwa sababu anasema hapa ya kwamba ndipo kutakuwako na kilio na kusaga meno wakati watu wametupwa nje. Kwa hivyo hata ukiwa hai na ukatae, mwenye mlango, mwenye nyumba atasimama na kufunga mlango. Yaani mlango wa rehema utafungwa,
Na tunaona ya kwamba hata wakati wa Nuhu pia ilifungwa. So mlango wa rehema inafungwa. Kuna wakati ambao Mungu anasii. Wakati wa Nuhu pia aliendelea kusii watu kwa muda mrefu sana, lakini mlango ilipofungwa, watu watakapolia hakuna kusikia.
kufunguliwa.
Sasa hiyo wakati ambao hata saa hii kabla haijafungwa unalia, una nini, Mungu anasikiza mawazo yako.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata kuna jambo lingine ambalo pia Mungu anasema katika Yeremia 7 aya 16. Ningependa pia hapo tusome. Mungu anasema ya kwamba kuna wakati ambao ikifika na hiyo mlango ifungwe, hata kama unaomba namna gani, unaombea mtu namna gani, mtu tayari amekataa neema ya Mungu mpaka wakati ambao anakufa, hata ukimuombea Mungu namna gani, dua na mara ngapi hawezi sikia.
Anasema hivi, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Inasema hivyo. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba kipindi ambacho kinakubalika ni wakati huu, na saa hizi ndiyo neema inatawala. Kwa hivyo tunapokataa hii neema, itakapofika kikomo, kama nitakuwa nimekufa, maombi ya yule
Hautapata nafasi nyingine,
sitapata nafasi nyingine. Na hata mwingine akiniombea kwamba nilikuwa mfanya dhambi, sasa ananiombea,
hata wakutolea sadaka
Unatoa.
anitolee sadaka.
hakuna.
So ni kumaanisha mara nyingi tunadanganya watu wa Mungu.
Kipindi
Naposema ya kwamba wakati ambao mtu anakufa, ati unaweza kuombea, kutolea sadaka, atolewe mahali pazuri, apelekwe purgatory.
asamehewe.
Akitolea purgatory anakuwa saint, akitoka pale sasa unaona hiyo ni na mtu alikufa kama mwenye dhambi, alichukua neema ya Mungu bure. Sasa hapo ndio Mungu anasema hata ukiombea mtu kama huyo dua mara ngapi hatasikiliza.
Bure. Hatasikiliza. Kwa hivyo anatusihi wakati huu tuweze kupokea hii zawadi ya neema bure.
Ndio
Ndio.
unaona katika Warumi 6:14 anasema ya kwamba kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hukumu itapita, kwa maana sasa neema imetuokoa. Na kwa sababu neema hii haijakoma, basi hatuwezi kufungwa chini ya sheria, tunakuwa juu, kwa maana hii juu neema inatufundisha, na tunapoipokea sasa hatuhitajiki tena matendo, kwa maana yako automatic ndani. Yakikuwa ndani tayari, sasa sisi tunasema tumeipokea neema. Kwa sababu tumeipokea neema, sasa hata mlango ukifungwa sisi hatuna shida, wakati ambao tutakuwa bado tunaishi. Asante.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, leo tumeangalia kwa ufupi, tumereview kwa ufupi mambo ya neema na siku ya wokovu, ambao tumeona siku ya wokovu ni sasa, na ndio saa ambao umekubalika, ambao mwenye dhambi anaweza kulia, mwenye dhambi anaweza kucheza cheza huku na huku, na Mungu bado anakusii na anakupa nafasi ya kurekebisha na kutubu dhambi zako kwa kuamini Yesu Kristo ili uingie katika uzima wa milele. So na tumeona ya kwamba hiyo siku ya neema itafungwa, mlango yake itafungwa. Wakati inakuja itafungwa. Baada ya kufungwa, hata ukilia namna gani, uombe na mtu namna gani, haitakusaidia. Sasa chenye ambao tunataka tuangalie sasa katika kipindi ambao topic yetu ambao tunaingia kuanzia sasa, kuanzia leo, ambao inaongea juu ya hukumu hii kulingana na mpango ya Mungu, amepanga namna gani mwalimu?
Asante.
Tukiangalia katika kitabu cha Waebrania 9:27-28, tunapata kwamba tangu kuanguka kwa mwanadamu, Mungu amekuwa na mpango kuweza kumwokoa mwanadamu. Tukisoma hicho kitabu inatuambia Waebrania 9:27 hadi 28, anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Kwa hivyo hapo tunapata ya kwamba kifo kwa mwanadamu ni mara moja tu, na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hivyo tunapata Yesu alipokuja kwa mara ya kwanza alituletea wokovu, ambao wakati wa wokovu kama vile tulivyotangulia kusoma katika kitabu cha Wakorintho, wakati huo ni sasa. Kwa hivyo inakupasa wewe mtazamaji mpendwa, tuweze kukubali huo wokovu ili tutakapokufa, tunaambiwa kwamba kifo ni mara moja, na baada ya kufa Kitu kitakachofuata ni hukumu.
Ambayo sasa hapo inasema ya kwamba ukisoma Ufunuo 14 aya 13 anasema baada unapokufa matendo yako itakufuata.
Ndio.
Unakufa na matendo yako na utaamuka nayo siku ya hukumu. Sasa Biblia inasema ya kwamba baada ya mtu anakufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Hajasema ya kwamba ukikufa baada ya kifo kuna nafasi ya neema hapo, ya kutubu,
Ya neema itakuwa imekwisha.
Ati utaombewa. Hiyo hakuna, mtazamaji. So hii ndio jambo ambalo amesema ni ya kwamba baada ya hiyo ni hukumu. Na hii hukumu ndio nataka tuangalie sasa. Tumetoka katika wokovu, siku ya wokovu. Sasa tunaingia katika siku ya hukumu. Hii ndio jambo mafundisho ambayo tunataka tuangalie kiundani hivi leo. Kwa hivyo mwalimu anaposema Yesu mwenyewe anafundisha nini kuhusu hiyo hukumu?
Asante mtazamaji wangu, hebu najua uko kando ya runinga yako, ufungue kitabu chako, kama ni Biblia ama ni kitabu cha kuandika mafungu, unaweza kusoma baadaye. Tutasoma na wewe Luka 21:34 mpaka 39. Tutasoma. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mambo haya yanaujia ulimwengu mzima.
Ndio.
Hukumu inakuja kwa ulimwengu wote, lakini anasema tujilinde. Ulafi saizi ni kukula na kunywa. Hakuna mtu ambaye hafikiri kula, anataka kanyake, kakuku, kanini. Yaani kule tumbo ishibe, mkate, maziwa na vitu vingine.
Kuangalia tu tumbo tu ishibe na ulale.
Anasema ulafi ni kula kila kitu. Yaani hauchagui kila kitu. Sasa tusilemewe na ulafi na ulevi, ulevi wa kila kitu, ulevi wa pesa, ulevi wa pombe, ulevi wa uasherati. Jana mtu alikuwa ananiambia ya kwamba katika taifa la Amerika sasa ndoa ya jinsia moja imehalalishwa na hakuna mtu atakayenyoosha kidole kwa hao. Yaani mwanaume na mwanaume kuoana. Mambo kama haya yanaleta ulevi. Yaani ulevi, wani watu wameenda kwa uzinifu mpaka wanaona wamama hawatoshi, hawafai. Yaani wameendelea katika tamaa mpaka wakasema lazima mwanaume aoane na mwanaume mwenzake. Mambo kama haya ni ulevi na masumbufu ya maisha haya. Tunaamka asubuhi, unakimbia huku, unalala ukiwaza, utokee huku ndio upate kitu cha kula. Masumbufu ya maisha haya yatafanya tuchelewe na siku ile ije kama mtego. Wacha nimalizie vasi ambazo naenda kusema. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Wakati ambapo hatutaomba na kukesha, kujiangalia nafsi yetu na mioyo yetu, haya mambo yatatushinda, yatatuwekea giza ndani ya nia zetu na mawazo yetu na akili zetu. Hiyo siku ya Mwana wa Adamu itakapokuja hatutasimama. 37. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni. Nafikiri mwalimu, nitaka kuishia pale ambapo nimesoma hapo 35.
Asante.
Hapo ndipo nitaka kuishia ya kwamba kweli Mungu anatuhadharisha ya kwamba lazima tuweze kuepuka na hali hii ya dunia kwa sababu Yesu alifundisha sana.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba siku hiyo Yesu anasema siku hiyo inakuja. Na siku hiyo itakuja kwa watu wote. Ukiwa mzuri Mkristo, sio Mkristo. Na kunywa pombe ukiwa unaenda wapi. Haijalishi maisha yako itakuwa namna gani, lakini siku ya hukumu ikifika itafika kwa kila mmoja. Hata kwa wale ambao walikuwa wamekufa kitambo wataamushwa tena na waingie katika siku ya hukumu. Sasa tunaona ya kwamba Yesu ametaja hiyo siku ya hukumu. Mwalimu, sijui kama hiyo siku aliendelea kusema siku hiyo watu watajua, kwa sababu watu wanaendelea kukula na kunywa wakisema things ziko sawa, tujienjoy.
Kulewa kwa mama.
Tuendelee. Hiyo siku inajulikana ni siku gani mwalimu?
Binadamu amekuwa werevu. Naona hata wakati Yesu kuzaliwa waliweza kujiwekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Huenda hata hii pia kuna wanadamu wengine wataibuka na waweke siku ya hukumu.
Wameweka mara nyingi sana na inapita.
Wacha tuone Yesu alisema nini katika kitabu cha Mathayo 24:36 hadi 39. Anasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa hivyo hapa tunapata Biblia inasema vizuri, na ni kama historia itajirudia. Wakati wa Nuhu, Nuhu aliweza sana kutoa habari ya gharika, akihubiri karibu miaka 120, na miaka 120 si kidogo. Na ndivyo ilivyo wakati huu, watu wanakunywa, wanalewa, wanaolewa, wanaoa bila kujua kwamba siku ya hukumu inakuja. Na tumeambiwa ya kwamba itakuja kwa ghafla, hakuna ambaye anayeijua ila ni Baba wa mbinguni peke yake. Ndio
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna vitu zingine ambao Biblia inasema na Mungu aliposema inachukuliwa tu kama ni hadithi za kizee.
Wanachukua dhihaka,
Si watu wamekuwa wakizaliwa wanakufa, wanaendelea, maisha yanaendelea. Mtu anakula, anakunywa, anakufa, maisha yanaendelea. So hii mambo ya hukumu, siku ya hukumu hii watu wamechukua kama hadithi za kizee. Lakini ya Nuhu, Yesu anatupatia example ya Nuhu. Wakati wa Nuhu pia siku hiyo ilipokuja, Mungu akaipindua dunia nzima kwa gharika na watu wote wakafa isipokuwa watu wachache peke yake. Pengine mwalimu, hii maneno ni hadithi za kizee ama ni maneno ya kweli?
Ni kweli wengi wanafikiri ni hadithi kwa sababu wanasema tangu mababu na mababu hatujawahi ona dunia inakaa vile iko. Watu wanakufa. Mwingine akaniambia, Elizabeth, wewe usifikiri ati kuna mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni kifo ya mtu na mwisho ndio imefika. Lakini alikuwa anajidanganya kwa sababu mwisho unakuja. Wacha tusome kitabu cha Mathayo 24:36 mpaka 30. Nitasoma 24:34, kama umeandika 36 futa. 34 mpaka 35. Anasema, amini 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 nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia, yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba maneno ya Yesu hayawezi kupita, lakini mbingu na nchi zitapita. Na sijui kama mmewahi mbingu na nchi zikipita, yaani nchi ipite, sasa ibaki nini hapa? Ama mbingu itoke, nini ibaki? Na Mungu ameiumba kwa umilele. Kama hujaona hiyo, basi neno la Mungu halipiti. Kwa hivyo iko.
Hivyo asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba matatizo ni moja. Mungu anaposema siku ya hukumu inakuja, mtu amepangiwa kufa, unazaliwa, unakufa, baada ya kifo unaiface hukumu. Alafu wanadamu bado wanaendelea kula na kunywa, wanasema hizo ni hadithi za kizee, haitafanyika.
Haitakuwa.
Nafikiri jambo ambalo inatendeka ni ya kwamba kuna ile unapocheza na mtoto, mtoto anapofanya makosa, alafu unaanza, daddy unafanya kosa gani? Unafanya nini? Daddy au chapu yeye sasa
unamtendekeza.
Daddy.
anaona tu kama atakuja zoea na kuona nini. Na hii ndio jambo ambalo imefanyika na neema. Mungu ametupa neema Tunafanya dhambi na tunaambiwa siku ya hukumu inakuja, tunarudia tunasema hii ni kawaida, sioni kwa nini tangu nianze kutenda dhambi sioni kama nachapwa?
Narudia rudia. Haitusumbui.
Sioni kama nimechomeka. Sasa Mungu
Hata kuna wakati nimekumbuka, wakati tulikuwa tunajadili juu ya hili neno, kuchambua maandiko na marafiki zangu, wakaniambia lakini tunaona kumbe watenda mabaya ndio Mungu anawakubali. Kumbe wale wema, wale wenye wanajikaza na neema ya Mungu na kushikilia, hawa ndio wanaumia. Lakini ukweli ni kwamba hawa watu wamewekewa hukumu mbaya.
Mungu anawapatia nafasi, anawabembeleza, anawasii na anawasaidia, lakini wanachukua advantage ya hiyo huruma za Mungu.
Ndio uliona nani Malaki anasema ya kwamba watu wake walilalamika. Wanasema sisi tunaenda mbele za Bwana tumejikunja, hatuna kitu, lakini waovu wako na furaha, wanachangamka. Sasa mtu akilewa anachangamka, anachangamka, anasema huyo ndio yuko na furaha. Mungu akasema, akasikiliza, akasikia vile wanaongea, akasema leta kitabu. Kitabu kikaletwa, andika majina ya hawa watu wangu. Hawa ni wangu, na hawa ni tunu yangu, hawa ni zawadi yangu. Kwa hivyo mtu wa Mungu usikate tamaa. Na
Pengine asante. Kwa hiyo tuone mtume wa kina Petro wanasema nini kuhusu hii siku ya hukumu.
Naam, tuangalie mitume nao walisema nini katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro 3, nitasoma kuanzia 2 hadi 7. Anasema hivi: mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na saa nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lililo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa hivyo hapo tunaona Petro ameweza kunena ama kutoa habari kamili kuhusu yaliyotokea wakati wa zamani. Amesema ya kwamba nchi iliyopita zamani iliweza kuangamizwa kupitia kwa maji. Na wale walioangamizwa kwa maji ni wale waliokataa kusikiliza habari njema, waliokataa kuipokea wokovu. Ni kama hivi sasa tuko na wale ambao wanatoa dhihaka wakisema vile ambavyo Paulo anasema, hii habari ya kuja kwake tumehubiriwa miaka na miaka ikipita ikienda, hatujaona chochote kikifanyika, mambo yanazidi kubakia vile vile. Lakini pale mwisho anasema akiba ambayo imewekewa kama wale walioangamizwa kwa maji, na sasa hii dunia nayo itaangamizwa kwa nini? Anasema imewekewa akiba ya moto na inalindwa.
na inalindwa, anasema inalindwa. Umewahi ona mtu anayelindwa? Analindwa na askari kwa sababu hukumu yake imeshakatwa. Sasa hii dunia inalindwa, mtazamaji wetu, kwa njia ya pekee. Mungu ameilinda, ameizingira ili ahakikishe ya kuwa kitu ambacho anaenda kuifanyia hii dunia ni hakika. Yaani Mungu anakuwa mwaminifu. Akisema kitu chake lazima kitimie.
Ndio.
Akisema neno lake lazima atalifanya. Kwa hiyo anasema hii dunia inalindwa, haitoki, hautaponyoka.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna vitu zingine imesemekana, Mungu amesema, imeandikwa katika Biblia, lakini Watu wa saa hii unaposoma unaona kama ni hadithi ya kwamba wakati ambao mbingu na dunia hii Mungu aliharibu na gharika wakati wa Nuhu, hatukukuweko na watu wengi hawakukuweko. Sasa wanapoambiwa ilifanyika, inaonekana ni hadithi.
Hata si hatukuweko, wanasema ni hadithi,
Hata Yesu alipozaliwa, alipokuja hapa duniani, akakaa hapa duniani, akafundisha watu habari mambo haya yote, na akarudi huko mbinguni. Kwa sababu ilifanyika miaka nyingi uliopita, inaonekana ni hadithi ambayo haikufanyika.
haikufanyika.
Ndivyo hivyo wakati ambao tunaambiwa siku hii ya hukumu itakapokuja na dunia yote itaangamishwa kwa maji, kwa moto, sio kwa maji. Ile ya kwanza ilikuwa kupitia kwa maji, lakini hii ni kwa moto na itakuwa ni milele. Pia inaonekana ni hadithi. Lakini mtazamaji, mambo hayo lazima ifanyike na itafanyika. So kitu muhimu ni ya kwamba kujifunza na kuelewa mambo hayo ya hukumu ili ujiandae kabla siku hiyo. Na pia tunaona ya kwamba kuna Biblia inaendelea kufundisha mambo hayo katika kitabu. Biblia ina mambo haya.
Katika kitabu cha Yuda 1, nitasoma 14, 15, alafu tamalizia 21. Inasema hivi: na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu elfu ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Tunaona ya kwamba watu wengi wana maneno mengi ambayo wanaongea juu ya Mungu yasiyompendeza Mungu. Ni jinsi gani wanahalalisha ndoa ya wanaume kwa wanaume, jinsi gani wanahalalisha ndoa ya wanawake kwa wanawake, ingawa wanasema ya kwamba sasa imepitishwa kama sheria. Ni sheria ya nchi ya kwamba mtu akiamua kuoa mwenzake amuoe. Watu hawa wasiomcha Mungu, maandiko yanasema Bwana anakuja kwao, hata wale wa mama, hata wale wazee, hata vijana, hata watoto na wasichana ambao watafikia katika hali hiyo, Bwana amesema anakuja. Kwa hivyo mwalimu, kwa ufupi tunaona ya kwamba habari hii Mungu ameweza kuhadharisha, ametuhadharisha sisi. 21 nitamalizia ikisema ya kwamba jilindeni, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Aha. Kwa wewe na mimi tujilinde, tujilinde katika mafundisho ya Bwana ili ya kwamba anapokuja tupate uzima wa milele. Asante baba.
Asante. Kwa hivyo kuna jambo lingine ambalo pia tunaendelea, Mungu anaendelea kutukumbusha katika Biblia. Ukisoma katika Matendo 17 kuanzia 29 hadi 30, kuna jambo ambalo tunaambiwa kwamba kabla siku hiyo ya hukumu kufika, kuna vitu zingine wakati huu Mungu ametupa, anaangalia angalia tu vitu vingine inafanyika, lakini tusipoibadilisha siku hiyo itakapofika, siku ya hukumu, itakuwa ni viboko vikali kabisa.
Anajifanya
Nimesema Matendo 17
17 kuanzia 29.
29 anasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Endelea.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. 31, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa kuwa yule aliyemchagua naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu ametenga siku ya hukumu, lakini anatukumbusha ya kwamba kabla siku hiyo kuu ya hukumu kufika, kuna kitu ambayo inatakana sisi tufanye kama wanadamu.
Ndio.
Anataka tutubu dhambi zetu, kila taifa.
kila taifa.
Chini ya mbingu.
Na tena kuna kitu ingine ambayo Mungu anasema kwamba ati amefunika macho, anajifanya kana kwamba haoni, lakini tunaendelea nayo, lakini tusipotubu wakati huu tutaingia motoni. Kitu kama kutengeneza masanamu, vitu ambao imetengenezwa na mkono ya mwanadamu, tunasema kama ni mfano wa Yesu, mfano wa Yohana, mfano wa Maria. Yaani Yesu ambao ni Mungu hawezi kufanana na vitu hizo ambao tunatengeneza na mkono ya mwanadamu. So Biblia inasema ya kwamba Mungu wakati huu wa neema, Mungu anajifanya kana kwamba haoni. Tunaendelea nayo, tunaambiwa ni mbaya, lakini tunasema sawa. Tunasema Mungu anasema tuachane na mambo ya rosaries, kwa sababu hizo ni vitu ambavyo imetengenezwa na mkono ya mwanadamu, haiko chini ya neema. Mambo kama mafuta ya upako ambao tulijifunza last Sabato iliyopita ya kwamba Mungu ameikataa, lakini sisi tunaendelea nayo. Wakati huu bado anafunika macho, tunafikiria iko sawa. Na vitu kama hizo masanamu, hizo vitu ambavyo imetengenezwa kwa mfano ya vitu wa Mungu, anasema kwamba saa hii tutubu, tuachane na hizo vitu, lakini tusipotubu ameweka siku ya hukumu ambao atakapokuja ni kiboko sasa, ni kuingia kwa moto.
Alafu nataka kuongeza kitu hapo ya kwamba amethibitisha katika mstari wa 31 sehemu ya mwisho, anasema naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu. Kwa hivyo Mungu amehakikisha ya kwamba mambo haya ni hakika na amethibitisha. Yaani ametoa evidence.
Yaani itafanyika vile unaona mbingu na nchi iko. Ndio hizo vitu, mambo hayo vile ameipanga iko tu namna hiyo.
Iko. Kwa hiyo amethibitisha ya kwamba hukumu iko
Maybe mwalimu unaweza soma tena, angalia katika Warumi 2 kuanzia aya ya 4, 5.
Warumi 2
Hapo tunaona ya kwamba kabla wakati huu hakuna, sio wakati wa hukumu. Hata Mungu mwenyewe amesema kwamba mwanadamu hajapewa hiyo nafasi ya kuhukumu.
anasema hivi mwalimu, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Yes. Tunasikia anasema ya kwamba kwa sababu ya ugumu ya mioyo zetu, ugumu ya mioyo zetu, Mungu ametupa nafasi ya kutubu. Lakini kwa sababu hatutaki kutubu, basi tunajiwekea akiba ya hasira. Akiba ya hasira ya Mwenyezi Mungu ambao tunaona kwamba inakuja, ambao ameiweka.
6 anasema atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Yeah. Sasa hiyo ndio tunaona ya kwamba inakuja fanyika, lakini wakati huu tuchukue nafasi hii kwa sababu tunaambiwa ya kwamba ni wakati, siku ya neema, siku ya wokovu, wakati ni sasa ambao imekubalika, ambao inatakana tuweze kutubu dhambi zetu kabla siku ya hukumu inapokuja. So hukumu hii ambayo tunajifunza inakuja. Na sabato ijayo utaona ya kwamba tutaangalia ni nini ambayo inahitajika. Kumbuka siku ya neema, siku ya wokovu, hakuna mambo ya sheria.
sasa.
Hauwezi kuokolewa kwa sheria. Huwezi kuokolewa kwa matendo yako mazuri. Siku ya wokovu ni bure. Tena Mungu ndiye anafanyia kila kitu, anasema ninakusaidia. Lakini siku ya hukumu ambao kuna vitu ambao itahitajika kuanzia sabato ijayo tutaangalia, je, hukumu pia Mungu atakuwa na hukumu watu kupitia kwa neema? Ama bora tu neema tu, unahukumiwa kwa neema na sheria na imani. Hiyo ndio jambo ambalo tutaangalia sabato ijayo. Kwa hivyo tujiandae kwa hiyo. Asante.
Asante. Acha tuombe. Nakushukuru Baba wetu kwa nafasi hii ambayo umeitumia kuweza kutufundisha juu ya hukumu inayokuja. Hukumu umeithibitisha kwa kumfufua Yesu Kristo, kuhakikisha ya kwamba iko. Tusaidie, msaidie mtazamaji wetu tupate nafasi katika uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante.
Asante mtazamaji, Mungu na akubariki sana ili tuweze kuendelea kujifunza mambo hayo. Mafundisho hayo mawili ni vizuri uweze kuelewa. Mungu akusaidie.
Uelewe vizuri neema na hukumu. Siku ya wokovu na siku ya hukumu ni mambo mawili muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. So tunaendelea kujifunza. Wewe pia endelea kusoma Biblia, naombe Roho Mtakatifu akufunulie zaidi. Mungu na wabariki. Kama kuna swali endelea kutuma kwa 0722 488 993. 0722 488 993 na tutapata kukujibu. Mungu awabariki.
Safari ya Wanaisraeli, Farao kauliza mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu leo waenda na nani? Safari ya Wanaisraeli, Farao kauliza mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu leo waenda na nani?
Tunakwenda
sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
twaondoka tumechoshwa Tunakwenda,
tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
tunakwenda twaondoka tumechoshwa Tunakwenda,
tunakwenda juu mbinguni. Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Nasi twasema hayo yote ya kitambo. Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Nasi twasema hayo yote ya kitambo.
Tunakwenda
sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
twaondoka tumechoshwa Tunakwenda,
tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
tunakwenda twaondoka tumechoshwa Tunakwenda,
tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
tunakwenda twaondoka tumechoshwa Tunakwenda,
tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
tunakwenda twaondoka tumechoshwa Tunakwenda,
tunakwenda juu mbinguni.